Imagine, nasikia kunyenyekea, kumwogopa, kutetemeka mbele yake, because surely, surely this is God and God alone. Hakuna mwingine. Hata wewe ukijipima mahali umefika, kuna vitu zingine unaweza angalia uone henyewe kama sio God, uanze kuhesabu uone ungelikuwa wapi, ungelikuwa ukiongea nini. Bwana asifiwe. Surely is a great God, a good God. He deserves our praise, our honor. Hata kama ni tusimame hapa tuimbe, tumuoshe mchana mzima, he's worth it. Amen. Anafaa hiyo, hiyo ni yake. Tuoshe, tuimbe, tuimbe, tuoshe, tufunge, tuende nyumbani. Bwana asifiwe. Hakika tutakuwa tumempatia kile kilicho chake. Bwana asifiwe. Because hiyo tu ndio yeye uhitaji. Shukrani zetu, kumsifu kwetu. Hiyo ndio huwa anasikiza, ndio huwa anatafuta kutoka kwetu. If only we can be able to do that. Jehova atusaidie kuelewa that's all he requires of us. Hakuna kitu kikubwa, hakuna malipo makubwa anahitaji kutoka kwetu. Ni sisi tu shukrani zetu na kuappreciate kile ambacho ametufanyia. Maana hapo tumefika. Kama sio yeye, hatujui tungelikuwa wapi. Sijui kama sisi uelewa hivyo. Kama sio yeye, jiulize, surely ungalikuwa wapi? So wana wa Bwana, ni vema tuendelee tujiachilia kwake. End of the year, wacheni turudi back, tuendelee na kurudi pale kwake, tuendelee na kujishikanisha na yeye, tuendelee na kujificha pale kwake, tuendelee. Hili jambo sio wewe ufanyiwe na mwingine. And I keep on telling even the young people, ni wewe, wewe pangu na mimi pangu, na wewe pako na mimi pangu. Na ndio tukija pamoja kama leo, hakika kumsifu yeye anakuja na anaendelea na kututendea mambo makuu na mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Ndio vita ni vingi, adui ni wengi, and it's like ni kama wameenda sasa, imekuwa ni kama farasi ambayo imeenda mbio, wakijaribu kumaliza na kuendelea na kutear apart na kuharibu kile ambacho Jehova alitenda. But good enough ya kwamba hamna jambo mpya mbele ya macho ya Mungu. Hamna jambo ambalo ni ya surprise kwa Mungu. Hamna jambo ambalo linaendelea Bwana hakujua na ambalo Bwana hakunena katika neno lake ya kwamba hilo jambo litakuweko. All what they are doing is what God saw, na alijua itakuwa hivyo. So surprise isiwe kwetu. Hamna jambo inatendeka kwa hii dunia ambaye Bwana hakujua itafika hivyo. Alijua, na wakati wake umefika. Tuelewe na kufahamu na tuendeleage na kuwa watu wa kuwa na conscience ya kujua ya kwamba haya yote Bwana aliona. So as much as we are going through all this, as much as kuna haya yote ambayo yanaendelea, as much as kuna mazito na mengi ambayo yako katika hii dunia, jukumu yetu ni kurudi pale kwake na kujificha pale kwake. Jukumu yetu ni kwenda pale yeye yuko na kuendelea kukaa pale, kwa sababu hayo yote aliona, na kwa sababu aliona, aliweka provision ama aliweka jambo ambalo litatuwezesha sisi kupenya na kupita. Amen. Kwa hivyo alitayarisha ile njia ambayo sisi tutakuwa tukipenyea na tukipita. Hakuona na akakosa kujua ya kwamba kuna wale walio wake na watahitaji kupenya na kupita hizo siku za mwisho, ama haya mambo ambayo tunayaona siku ya leo. Bwana asifiwe. Yote aliyaona, but jukumu akatupatia sisi. On top of that akatupatia jambo lolote ambalo sisi tutatumia ama vile tutaweza kupenya na kutembea katika mpangilio ulio wake. Haleluya. So siku ya leo wacha tuenende katika neno. Wacha tusikie vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Bwana asifiwe. The Lord wants us to go back to him. Bwana anataka turudi ndani yake. Bwana anataka tusimame, tuenende kama vile alitutayarishia tangu pale mwanzo. Tusimame kama vile yeye mwenyewe alitayarisha from the beginning. This is what God wants from us. Pasiwe na kugive up, pasiwe na kuinama moyo, pasiwe na kulia. Tusifurahie tumsifu saa hii, tukifika dakika hiyo ingine bado tunaangalia kuna jambo hili pending, kuna hii mambo ambaye iko chungu ama ambaye napitia ambaye iko ngumu kwa maisha yangu. Praise the name of the Lord. He wants us to walk in him, tutembee ndani yake, tukumbuke, tuelewe what he's talking about. For example, I will look at the verse which is Isaiah 53 verse 5. What is the word of God telling me? Bwana asifiwe. Isaiah verse 53. But the way Isaiah 53 verse 5. What is it telling us? But he was wounded for our transgressions. He was bruised. Yes? Can you read for us?
No rĩrĩ, aatihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ,
Eh? Ati hiyo nĩ ũndũ wa kĩ? Yes.
o na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ.
Yes.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa aahũrirwo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu look at what the word of God is. What does it say? Let's hear in Swahili.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Bali he was wounded for our transgressions.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
He was bruised for our what? Yes.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Praise the name of the Lord. Hebu fikiria hivyo. So whatever it is, whatever can be, whatever inaweza kuja, anything, hata kama ni nini ama nini ndani ya maisha yetu, provision Mungu alikuwa ameshatayarisha. Mungu alikuwa ametengeneza na akawa wa kuleta mwana wake wa pekee so that it can be complete. Amen. Ndio iwe complete so that wale walio wake, anatuambia nini? Alifanya nini? He was wounded that
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
yeye alijeruhiwa. He's already jeruhiwa. Ameshakuwa wounded kwa sababu ya makosa ya nani? Ni makosa ya nani? Yetu. So it's done. Wounded. Yeye alitandikwa, amechapwa kwa sababu ya makosa yako. Tuko supposed kukaa tukielewa haya. As tunaruka mwaka, hebu kuwa ukielewa. It's done. It was done. It was accomplished. Anything. Yote ilimalizwa pale na Bwana. Alitayarisha haya yote. Hata kama ni nini ama ni nini inaweza kukuja my way. Hata kama ni mambo aina gani. Done. Wounded. Makosa yangu yote mimi ilibebwa. Sai kujua jambo lingine, lakini hujaambiwa urudi kwa makosa, hujaambiwa urudi kwa dhambi, hujaambiwa wewe uzoee. Maana if you do that, you are in danger. Amen. So long as hutakosa kuelewa, uko katika hatari. Wakati ambapo yeye alichukua dhambi na akachukua kila kitu, ushaelewa hivyo, ushakubali na ushakubaliana na hilo jambo, na bado unaendelea wewe kufanya mambo ambayo haimfurahishi. You know you are in danger. And I keep on reminding you, Ayub, shetani alikuja kuleta mashtaka, kujaribu kuleta mashtaka. Lakini alipokuja akaambiwa, akaulizwa na Mungu, umenionea mtumishi wangu Ayub. Shetani akamwambia, wacha wewe, si ndio umemwekea fence, wewe ndio umembariki, si wewe ndio umemfanyia haya yote, hata ndio maana yuko faithful. Amen. Alijaribu kushtaki, kuleta kama majaribio kwa Bwana kumuhusu Ayub, kwa sababu akitafuta vile atamguza Ayub, he was never able. Why? Because Ayub aliingiana na hili jambo. Ayub aliingiana na kuwa faithful kwa Bwana. Ayub aliingiana na kuketi katika ule uficho wa Bwana. Hakukubali hata dhambi ingia kwake, na hata watoto wakaja. Vile mumekuwa na sherehe sasa kwa nyumba, nini nini, mumekula, mumefurahia toshosho huko tunani, si mlikuwa na makuzo wote mumejazana pamoja. Lakini Ayub, watu wakitoka tu kwa nyumba yake tu immediately, na ni watoto wake, sio wageni, sio strangers, sio watu wajui ni wa dini wapi ama ni dini aina gani, hii uzao wake mwenyewe. Walipotoka, yeye alikuwa anarudi kwa Mungu immediately na anamsihi Bwana, oh Mungu, nakusihi jambo moja. Ikiwa kuna jambo limetendeka hapa halikukufurahisha, ikiwa kuna dhambi yoyote imeendelea hapa, kitu tu imeslip, mtu akaongea jambo ambalo halikufurahishi, Ayub alikuwa utolea Mungu dua ya kusafisha hata wale ambao wameenda wasije wakaona wabaya. Amen. Bwana asifiwe. So Ayub knew it all, alielewa. Na ndio hapa nawakumbusha wana wa Bwana, sio kusema because he was wounded for you, for your transgressions, kwa sababu ya makosa yako, na wewe uendelee tu na kuendelea na kufanya transgressions na makosa, ati ya kwamba aliwoundiwa, so I'm safe and sound. No, ikiwa shetani alikuwa anajaribu kufungulisha Mahali ambapo tu ataona kamwanya akakupenya tu, Ayubu atende kitu kidogo hivyo, fence ya Bwana iondoke. Chunga wewe mwenyewe kufanya fence iondoke kwa maisha yako. Amen. Tuwe very careful. Tusiwache tuondokewe na ulinzi wa Bwana, maana katika kukosa, katika dhambi, huo ulinzi unaondoka. Amen. Huo ulinzi, na si ati shetani awachi kung'ang'ana, anang'ang'ana, anakimbizana. We are seeing it every day, today, every day. Kwa nyumba yetu saa yote, all the time, all the time. Saa hata juzi tumeona nje ya gate pale, sijui nini wanajaribu mwaga hapo kwetu home, hapo nje. What am I saying? Hebu imagine basi kama ni kukataa na tuwe tumefungua kamlango tu kidogo kadhambi, hakuna mtu anatuona, watu wachache watuoni, si tufanye tu enjoy life tu, si ndio? Ama aje mzai wa mai, si ndio? Poa, eh? Si ndio? Hebu imagine kama ni hivyo tunadu. Naye shetani, imagine tunaamka hata wenyewe, imagine mama, look, wamemwaga hapa nje. Na saa yote ni kutu vita permanently. He was wounded for our transgressions. Makosa yangu yote yalichukuliwa msalabani. Tena nijirudishe pale. Na vita ndio mingi huko nje. Wamewatazama tu hivi waone chance ka kuwamaliza. Especially wale ambayo tumekatalia kwa Bwana. Especially wale tumejificha kwa Bwana. Wao ungojewa tu hivi. Uslip tu kidogo kama kosa. Hoye yeye wako. Bwana asifiwe. Na inaendelea na kutuambia nini?
Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu, adhabu. So he paid so that we can have what? Peace. Si ndio? He paid so that we can have peace. Alilipa tuwe na hiyo amani. He paid for it. Amani yako ishalipiwa. So hakuna ambaye ako na haki ya kuja kukunyang'anya amani. Hakuna hata mmoja. Unless wewe umpatie nafasi. Unless wewe ukubaliane na yeye. Unless uagree. Na ndio unaona saa ingine mnarushiwa mitego. Na si ndio? Lakini hii wokovu hii mnarushiwa tu mitego, ukubaliane nao. Bwana asifiwe. Ili unyang'anywe peace. Unajipatanga hauna. Kumbuka Yesu alisema my peace. My peace I give you. Sio kama vile ulimwengu unapeana, lakini kama mimi vile napeana. Amani ambaye haieleweki vile iko. Na ni kweli unaweza kuwa unapitia mambo, mtu anashindagwa na huyu bado ako na amani. Na kwake kuwa hivyo na ako na amani, because hiyo amani ililipiwa kitambo. Amen? Na kwa hivyo unajipata huko tu na amani, unaosha tu, mtu anashindagwa huyu na yeye ni namna gani? Endelea.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake tumefanya nini?
Tumepona.
Healed totally. Bwana asifiwe. Healed totally. Tumepona. With the stripes. Hallelujah. With those stripes we are healed and made kabisa whole. Healed by those stripes. Whole. Pona, hakuna magonjwa. But do we believe that? Hii ni jambo ambaye ni very, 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 very hard. Na hii ndio jambo ambaye imelemea Wakristo. Hapa kwa wokovu sio jaribu sana. Na yenyewe tunajaribu, natoka tunaondokea madhambi. Hiyo we are really trying. Na Mungu atusaidie. But hii nayo ambaye ni ya uponya. Hii ya uponya. Oh my God. That is a difficult place for us to find ourselves. Amen. Hii by the stripes we are healed. Hiyo nayo ni ingine ambaye imekuwa ni mzigo. Ni ngumu. Ni hard. Let us go to Luke chapter 10. Luke chapter 10, what is it telling us? If we can go. Verse 19 or 9, somewhere there. I think in verse 19. Just go to Luke chapter 9, chapter 10.
Read verse 19. Hebu soma.
Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũheete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa.
Wĩkage atĩa? Yes. Ona tũng'aurũ. Ehe. Hebu soma 10.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna kitu kitafanya nini?
Kitakachowadhuru.
Ukumbuke alitununua. Ukumbuke ametulipia everything. Ukumbuke sisi ni wake na amesema nini? Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Behold, I don't know how far we believe this. I don't know how far this reality is in us. Bwana asifiwe. How far? I give unto you power to tread on serpents and scorpions. Power given to who? Nimenyamaza kidogo isink. Imepatiwa nani? Nani? Wale ambaye alilipia nini? Wapi? Haleluya. Alafu hao ambaye alilipia deni msalabani amewapatia nini? Power. To do what? Kuwakanyaga nyoka na nge. Praise the name of the Lord. Na nguvu zote za yule adui. Ametupatia power. Ametupatia. But are we aware of that? Tunaenda kuruka mwaka. We are starting a new year. I don't know whether tutaanza hii ndio tukijuanga sisi ni kina nani. Imagine alilipia yote. Kila kitu, adui, makosa zangu zote, magonjwa, kila kitu done. Amani yangu sasa akanipa, mimi ndio huyu sasa. Natembea kwa hii dunia. On top of that, ashanibaya ashanifanyia hizo vitu zote. Anarudi ananiambia, behold, I give you what? Power to tread on serpents and scorpions. Power. Are we aware? Rĩmwe nĩ ndĩyũragia, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ũguo. Do you know that? Sisi ukumbuka kweli? Wewe ukumbuka? Ama ni normal? Maisha ni kawaida. Vile ninaelewa na vile ninajua. Vile ninaona. Praise the name of the Lord. Vile mimi hujua na vile kunasemagwa na vile tumesomeshwa na vile wametuambia na vile wamefanya research na vile scientists wamesema. Ama aje scientist? Though sometimes bado unasemanga hapo hawaku conclude. Si ndio? Bwana asifiwe. Na vile scientists wamesema. That's all we know. Na Mungu je? Muumba wa mbingu na nchi, aliyesema kuwe na kukawa, ambaye alikununua na akakuondoa kwa hayo yote na akakufanya wake, ambaye sasa anarudi anakuambia, I've given you the power. Nimekupatia nguvu ya kufanya nini? Nimekupatia nguvu ya kufanya nini?
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
I've given you, ametupatia amri na English inasema I give you power, yes?
na nguvu zote za yule adui.
Haya, to tread on scorpions and serpents and scorpions and over the power of all the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nothing. Hallelujah. Nguvu, hebu isome na Kiswahili.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Mwambie mwenzako wewe ndio unaambiwa. Ambia wewe mwenye msio mwambie wewe ni wewe. Because mara nyingi ni ile hatuonangi ni kama sisi. Sijasikia ni mimi peke yangu hapa. Sijasikia ni mtumishi wa Mungu.
Nini? Ametupatia amri ya kukanyanga nyoka na nge, ndiye amesema. Na nguvu zote za yule adui, nguvu zote. Haijalishi ni kishetani kimetoshana aje. Ama nikaa kile kilikuwa kimekuja tukiwa pande ile ingine kimeshuka na kimekuwa kama zile majitu yoona kwa movie za watoto. Kile alisema kilikuwa na magoti kaa tatu pamoja, kimeshuka na kina mzunguka. Zilikuwa ngapi? Moja, saba. Na zinamwambia yani wewe ndio unatukataza tufanye kile tunafanya, wewe letea wewe. Akasema leo bas nimefinish. Amen. Tukiwa kule chini. Sasa hiyo anapigiwa nini? Ni kule tumeingia. Tumebomoa maroho kila mahali. Kwa manyumba za wengine. Tumeinukiwa. Huku kishetani kiko. Ni wewe. Wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Because ya kuendelea kukanyanga hizo manguvu zao. Nguvu hata juu ya hizo mashetani. Hata saa hiyo zinakuja kumtisha, hazikuweza kidogo. Walikuja wawili tu kutoka heaven. Wawili tu. Malaika kutoka mbinguni. Sure. Haleluya. Na kuisha. Zile vitu bomoka zote. Pasuka. Nyinyi watu, tunaenda kuenda new year. Hebu tuamkeni kutoka kwa usingizi. Hizo vitu zilipasuka prrr, zote. Na walikuwa washamzunguka, yani wewe getea wewe. Wewe ndio unatukataza tufanye kazi yetu. Na hiyo huku tumeinukiwa, huku mashetani wamekuja kutupiga kwa sababu ya kufanya kazi. Nao kule tumeenda Haleluya. Bwana asifiwe. He has given us power to tread over scorpions and snakes. Tuamkeni tukienda kuingia new year. Tujue ni nini tuko nayo. You have that power. Mwambie mwenzako uko na hiyo power. Hata ukijiuliza, juu kuna ule sana nafikiria aje, hajatuambia aje. All he wants you to know is amekupatia. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ashakutoa katika saidi ya dhambi, ingia pande ile yake uanze kuona kile anasema. Tunaenda kuruka new year. Can we now go to the new year? New people, new team of fired up children of God. Amen. A new team of a fired up children of God, power filled Victory Church, ambayo tutakuwa tukienda tukirudi hapa, tunapigania hapa kwa sababu ya shuhuda ya yale Bwana ametenda kule wewe umeenda. Haleluya. Kule umeshinda kazini, yale makubwa Bwana ametenda. Na usiende kushow, usiende kujaribu kujieleza. Kama Baba anataka, wewe ukutana tu na hilo jambo. Amen. Utakutana tu nazo. Jambo itakuja tu along your way. Unajipata hilo jambo umefanya na mambo imekwisha. Watarudi kushangaa, kwani huyu ni mtu aina gani? Kwani huyu ni aina gani huyu mtu? Ni nini wewe naye huyu? Unajua wao huanza kuwa wakali. They don't understand na wamewezwa. Sasa uanza kuuliza uko na nini? Kwani ako aje huyu ni nani? Na unajua Wakristo mnaonekananga bure because mshajikosa kujielewa. Si ndio? Mshakataa kuelewa. Kuna mmoja aliuliza wana nini hawa? Sisi tuna mapepo nini wako nayo? Si ndio kuliulizwa na mmoja? Ati wana nini hawa? Bwana asifiwe. Wana nini? Ni kweli. Mnaweza onekana hamna chochote. Reason being because hamjijui. Wengi tumeshakosa kujielewa ni nini tuko nayo. Ni nini huo umebeba. Juu unajaribu kupima kutafutilia hiyo kitu iko wapi. Unajua mtu utafutilia. Sio lazima wajue iko wapi. The moment umechukua hiyo step ya kujua mimi ni nani na kutenda, Mungu ndiye huja kutimiza, si wewe. Amen. Sio wewe unatimiza, hakuna mahali wewe unaingilia. Yeye huuliza ni nani ataenda, ni nani atatuma, ni nani atakuwa katika pengo, tutasimama wapi? Again, we are so busy wanting to be seen na tujulikane si ni kina nani. Na anasema mara nyingi, Mungu hakujagi kuprove wewe, yeye hukuja kuprove neno lake. Hiyo ndio yeye hufuata nyuma kutimiza. Amen. Yeye hufuata neno lake nyuma kutimiza. Behold, I give you the power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. And nothing, na Kiswahili imesema nini? Nothing shall by any means hurt you.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna nini?
Kitu kitakachowadhuru.
Tumesikia hakuna nini? Tumeona mashetani hayataweza. Sasa urudi uambiwe, nikupe example mzuri tena, uingie hosi. Ukishaingia hospitali, daktari apime apate ugonjwa, ni uguo ukuaga ona ũtarĩ ũramenywo kana mũrimũ ũcio nĩ ũkuaga. Ĩtiguo kuisha. I'm finished. Sisi ni kweli? Sisi ukufa hata kabla wamalize hiyo kuangalia. Sasa umeambiwa ni hiyo, ni uguo, ni uguo. I'm finished. But amesema nothing shall by any means hurt you. Hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hakuna, si magonjwa, si nini, si mpango ya shetani, si nini. Hata wadiagnose waseme hii iponangwi, hata waseme mwili yangu haiendi vizuri, ukikula hii itakuharibu, ukifanya hii itakuharibu. Hiyo ni wao. Si daktari amefanya kazi yake. Naye God kwa wale ambaye ni wake, ambaye amepatia nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Ambaye amekuambia na hakuna kitu kitakaye kudhuru. Oh, haleluya. Mashetani pande hii tumejua ni kumaliza. Big Baba, mambo zingine zinaingia mpaka sasa kwa mili ambaye hii ni hekalu. Sasa zimekuwa ati zimeamua ni hii sasa hekalu imekuwa touch. Imekuwa touch. Kwa ugonjwa sijui mwili imeenda wrong, imefanya nini? Haleluya. Amesema nothing, nothing. Hakuna kitu kitakayefanya nini? Kudhuru. Sivyo ndio neno imetuambia. He has given us that power. He has given us that, and nothing shall by any means hurt you. Nothing, not even sicknesses, not nothing. Hakuna. But do we believe that? Are we sure we believe in that? Because that's what we are supposed to be knowing. Haitanidhuru. Na hakuna siku itanidhuru. But do we really remember that? Because huwa ni kama kumesemwa, good. They have seen that. But naye Baba ameniambia nini? Mae Mungu ameniambia nini? Tunaangalia hata kama ni Yesu akitembea hapa duniani. Alikuwa anapatana nao wagonjwa. Simple, wengine Yesu. Yes. Unataka nini? Kuona. Ona. Amen. Kina Petro na John, woi, saidia, saidia, saidia. Ah, fedha na dhahabu sina, we. Simama, tembea. Saa hiyo hiyo wametumia nini? That authority, that power that is given unto us. Amen. Wameitumia nini? Wewe nini? Get up, tembea. Sina, hakuwa na pesa, hakuwa na ende. Saidia. Ah, wewe kwenda simama, tembea. Na unajua Biblia inaniambia ni kama alimvuruta. If you read the Bible properly, he actually pulled him. Angalia hiyo nini vizuri, soma. Petro nikaa kumshika, simama. Kidogo, because of your authority na power ile Bwana amepatia Petro, kidogo kidogo kidogo. Alianza kurukaruka na akatembea. Hallelujah. Bwana asifiwe. He's given us. Let us enter into the new year equipped. Amen. Tuingieni next year tukiwa equipped Bwana. Let us enter the next year tukiwa new Christians. Dunia Bwana inaendelea na kumalizwa wa Kristo. While tumezubaa, while he has given us, God is not going to come down to fight. It is you to take the authority, the power. Tukanyange nyoka na nge, tuendelee na kumtangaza kwa dunia. Humtangazi na kusema tu. Unamtangaza kwa maneno na kwa yale mambo ambayo Bwana mwenyewe atakuja kuprove kwa kutenda. Amen. Akipata kunaye ule ako trustworthy kusimama kufanya, yeye hufuata neno lake nyuma kutimiza. Na ndio nimewaambia mara nyingi, it's not a matter of praying and shouting and doing all sorts of things ati ndio asikie. Baba ashakupatia provision ya kufanya kazi yake, amekuequip. So jukumu yako ni gani? Ni ufanye vile yeye ametuambia tufanye. Bwana asifiwe. Ni tutende kile Umeingia katika utakatifu wake, umeanza kutembea na kukanyanga nyoka na nge, hakuna impossibility kwa mtoto wa Mungu. Amen. There is no impossibility. He does not say alafu iwe hivyo ni uongo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani Mungu na anaweza sema na iwe ni uongo alisema. Tunaweza kuwa tukisoma Biblia pande nyingine na pande nyingine iwe si possible. If he said he was wounded for our transgression, by stripes we are healed. By the stripes you are healed. Si utapona, umeshapona. Automatically you are a healed person. Amen. Wale waliokuwa wakitembea na Bwana, wale ambaye mambo yalikuwa yakitendeka, look at what Jesus used to do. Jesus just used to speak. Ati utakuja fanyi wangu kazi ni mgonjwa, twende lakini sio lazima wewe ukuje. Wewe sema tu neno atapona. Wow, sijaona imani kama hiyo. Nenda, amepona. Kuenda anauliza amepona saa ngapi? Dakika hiyo hiyo akiangambiwa anaambiwa ni dakika hii, anajua hiyo ndio ile dakika alikuwa akiongea na Yesu. Ni ile Yesu alitoa nini? Amri. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tuelewe ni nini Bwana anasema nasi. Hebu tuelewe ni nini anatuambia. Hebu tuache kushikilia mambo ambayo sio ya Mungu. Sometimes I wonder, because siku moja tutakuwa mbele yake. How are we going to act? Tutakuwa namna gani? Tutaongea vipi? Wengine wakisifu na kusema wathi Godhera, takatifu ni wewe. Walikuwa wanasema mtakatifu, Biblia inatuambia ni kwa sababu ya yale walikuwa wameona. They had all the testimonies wakimwambia, he, Godhera, Godhera, Godhera ali. Eh? Ni yale walikuwa wameshaona. Ni testimonies ya matendo ya Bwana ndio tunaonyeshwa wakisema pale, worthy are you because of the great things that he did. Are we going to have those testimonies tukienda mbinguni? Utakuwa na hizo testimonies. Utakuwa ukisema nini? Utakuwa ukisema mimi, hey, wacha wewe, wacha wewe. Utakuwa na mambo ya kunyamazia, wacha wewe. Na mimi je? Hey, tulienda hivi tukaona hivi. Hey, watu wakapona tukaona hivi, watu wakakuwa delivered. Utakuwa na testimony. Ama utakuwa usema mimi sijui mimi kwa nini aliniachilia. Mimi nilijikuta tu na hakuchagua. Akasema ni watu fulani ndio amepatia na wengine hajapatia. Biblia inaniambia those who believe, kuamini tu. Na tukishaingia kwake haya yote ni yetu. Amen. Kama ni magonjwa, hajatuambia magonjwa hatatuweza. Let us look at Mark. What is Mark 16 telling us? Mark 16. Mark 16. If you are there, read from verse 17.
Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie.
Ile ko.
Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmarĩtũmaga ndaimono ciume andũ, nĩmarĩaragia na thiomi njerũ, ningĩ nĩmarĩoyaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkanyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtingĩmehia ona atĩa, na nĩmarĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone.
Yes. Yes. Hey. Oh yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ebu. Bwana asifiwe. Ebu imagine. Soma kwa Kiswahili.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na kina nani?
Hao waaminio.
Ishara zinafuatana na nani? Mtumishi wa Mungu peke yake. Pastor peke yake. Duka peke yake. No. Hebu soma tena nisikie.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zinafuata nani?
Waaminio.
Zinafuata nani? Sema mimi. Kama umeamini. Because ni wale wanafanya nini? Wameamini. Wale waaminio. So hivi ishara kunazo zinafuata wale waaminio. Hata kama wewe, I'll give an example before you continue sana kwa hiyo verse. Hata kama umeambiwa wewe ni mgonjwa, wewe personally unaamini nini? Hata kama unasema No mũrimũ ndũhonagwo. Ndũhonagwo ugĩtwo, no ugĩte ndũhonagwo. Nani anasema ihonagwi? Si ni watu? Ni Mungu amesema hivyo. Ati hii mtu akipata hii lazima aende wapi afanyiwe nini ndio itakuwa hivi. Hivyo ndio Mungu amesema. Because amesema nayo hizi ishara zitafuata wale wafanya nini? Waaminio. So ni sisi walioamini ndio ishara zinafuata. Kama wewe umeamini, that is. Because this is no time now to joke anymore. We are living in a time when we cannot afford to joke anymore. Hizi sio zile hours za zamani. Now these are dangerous times. Hizi ni time ambapo shetani ameng'ang'ana as much as possible atoe watu katika wema wa Mungu completely. Mnatolewa mkiwa umati, iki umati, mnadanganywa, mnadanganywa, mnatolewa nyinyi wote mnafuatana tu. Forgetting tunafundishwa hapa Bible every morning. Walikufa wengi. Wale walikuwa wanafuata vile mmoja ameinuka na maneno na wanafuata hiyo. Hasira ya Bwana saa ile itashuka ushuka juu yao wote. Hawana shughuli na God. Lakini asema wale waaminio, haya ndio atakayewafuata. Yes?
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Wale waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la nani? Hajatuambia ni kuomba, tumeamua ni kutoa. Amen. Number one, tujaamua ni kuomba, tumeamua ni kutoa. So kama ni pepo ni kumwambia out, go in the name of Jesus. Simple, ni kutoa. Speak it to it. Face it, tell it to go. You have no authority here. Kwenda kabisa shetani. Amen. Hapo alipokutwa siku ya usiku hakuomba. Juu ilifukuja na ikakuwa ya kumtoa hapo katika hiyo trial. Usiku kwa maono alishtuka. So it means presence ya Bwana huwa nasi saa yote. So jukumu yetu ni kuact tu, kusema tu, kurebuke, kwenda shetani, wachilia yeye. Ugonjwa pia uchukue kama mapepo, mwambie ugonjwa kwenda, hauna nafasi ndani yangu. In the name of Jesus. Hiyo inaitwa hiyo jina ikemee. Na uone cancer, cancer you die. Leave me right now in the mighty name of Jesus. Na utasema siku mbili tatu usirudi huko hospitali washindwe. Ulifanya? Kwani ulitumia? Kwani kumeendaje? Haleluya. Si kutafutilia maneno. Nimewaambia mara nyingi hapa. Kutembea na Bwana si kutafutilia style, si kutafutilia maneno, si kusikiza huyo mwingine vile anaomba na vile anasema. Just say vile amenena. Amesema nini?
Kwa jina langu watatoa pepo.
In the name of Jesus Christ, pepo kwenda kwa jina lake, si ndio? Na zinajua jina lake, zinatii hiyo jina, iko na authority. So ni wewe kusema shetani, katika jina la Yesu Kristo, I command you right now, go. Si uanze kuomba God na kuomba kuja sasa, huyu shetani yako hapa ndio unamfukuza. Then God is looking at you. I gave you the authority and nimekuachia wewe ufanye kazi, unaniita nikuje. Na wewe ndio unangojewa uongee, malaika washuke wafanye kazi. Amen. Bwana asifiwe. As we are going to the new year, let us go in changed people. Happy people. Ule atakuwa akitembea ukijua na all the confidence, haiyaiya, hizi zikajua mimi ni nani, haziwezi kaniguza. Na zinajuaga. Ni kumama, ujaribu kumama mtu tu. Kung'ang'ana tu, lakini zinajua wewe ni fire. And that's why saa ingine mtu huitwa mrogi. Ama unapataka ni mahali unafanyanga kazi wewe ukaliwa tu mbali na watu. Unashinda kwa nini kwani? Lakini washajua wewe ni fire. Sababu wengine washajaribu kwenda kutafuta vile watakumaliza, wanaambiwa achana huyo sasa. Sasa ataendaga tu round wewe hivyo, hakuambii ni nini unashtuka, kwani hao watu wanipendi? Na niguo mwendire kwetu. Wacheni hii kwetu.
Because kama wewe ni wa God, hata Yesu hakupendwa. Aliresistiwa, alichukiwa, mitume walipigwa wakafanywa all sorts of things. Si basi wangeachana na mambo ya God waende wakae kana wale wengine. Lakini walipoelewa ni wao ni nani na wako na nini, hawakukubali kufinyiliwa, hawakukubali kunyang'anywa kile ambacho walipewa. Tumesema nini?
Watasema kwa lugha mpya.
Tutanena kwa lugha mpya. Yes, tumeona na tunene in Jesus name, lakini si tuende kutafuta kusema bo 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 ra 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 pa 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 pa. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata mitume sikuona mahali walifunzwa wakaambiwa we are teaching you na tuambiwe now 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 speak in tongues, pray pray in tongues. Hakuna. Hiyo ni ya wale, mimi sijua imetoka wapi, but mimi najua katika Corinthians imesema Roho hupatiana vipawa kulingana vile anataka. Ikifika mahali akupe wewe uongee nazo, utaongea nazo. So don't force things. Let God do it in you. Surrender. Amen. Afanye na wewe kama vile anataka. Endelea.
Watashika nyoka,
Nyoka tutashika,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hata ukunywe sumu.
hakitawadhuru kabisa.
Never. Kuna ule alimpatia sumu mzee yuko hapa, na mpaka wale walikataa kumpigia simu. Alikataa hata kuja karibu naye, hata umuona anajificha. Na alimwekea akidhania anakufa. Bwana asifiwe. Ashawapatia hiyo story hapo. Hebu niwaambie, Bwana kile amenena kukuhusu bado imesimama. Kile neno imesema kukuhusu wewe bado iko. Yesu hakuenda msalabani bure. Yesu hakuwa wounded bure. Yesu hakubeba stripes for nothing. Wewe umepona. Wewe ni mshindi. So whatever ugonjwa iko siku ya leo, hiyo ugonjwa kataa. Rebuke it. Wacha kushinda ukiomba God please rebuke. Ni hapo mguu, wewe mguu nakwambia in the name of Jesus Christ pona. Ni hapo kiende, kiende, wewe kiende gikenda gukania, ruo kwenda. Endelea kusema hivyo, utarudi kutafuta haya. Oh, ile kitu ilikuwa inanisumbua ilienda. Amen. Na imeenda na imeenda. The other day when I was telling you napata juzi nilikuwa nimeumwa na hapa. Na tunaomba nasikia migari shule. Na nikauya na I think wakienda kulala lala wakienda waliniacha. Mimi nikirudi kushtuka. Hata nilala mimi sikurudi kusikia hiyo kitu. Hata sikumbuki, sasa ndio nimekumbuka hilo jambo. Bwana asifiwe. But what am I telling you? Rebuke it. Kataa. Nena. Nguvu na mamlaka uko nayo. Hamna mtu hapa tumeambia siende hospitali. Wakienda wakuambia hivi ndio hivyo. Okay doc, but in the name of Jesus I know I'm healed. Okay doc. Endelea na yeye, ng'ang'ana acha ng'ang'ane. Wewe na wewe kemea. Enda umekamia na umekataa. Yesu uliniambia uliniponya. Kwa mijeredi mimi najua nimepona. Na hata dakika hii Baba, hiyo najua ni ripoti ya mwovu shetani. Hii ni hekalu Baba nilikupatia ukae ndani. Katika hekalu yako Baba, magonjwa yatatoka wapi? Katika hekalu yako Baba, shetani atapata nafasi wapi? Kama mimi Baba nimefungua mlango, nisamehe Baba. Lakini chukua nafasi hiyo yako Roho Mtakatifu. Haleluya. Kataa. Kataa. Na wacha kutafuta maneno ya kusema. Sema kile unasikia ndani ya moyo wako ukitaka kumwambia. Si kunaombagwaje? Hakuna njia imeambiwa inaombagwo. Amen. Hakuna njia ya kuombaga ati ni hii na hii tunasemaga. No. Amen. Bwana asifiwe. Ni direct. Hii nimekataa. Shetani kwenda. Cancer kwenda in the name of Jesus Christ. Ugonjwa aina yote. Mambo pressure, pressure kitu gani? Mwili yangu rudi normal. Pressure ile Bwana aliumba hii mwili kae kae. Diabetes, diabetes shindwe pepo katika jina la Yesu. Toka ku destabilize mwili wako. I speak stability katika maisha yangu. Katika huu mwili ninaongea stability. Si mtu utaambia, si utatafuta ati akwambie namna gani. Nena. Nena. Si Baba umesema. Si Baba umesema. Na the moment tumeelewa na tumekubali kutembea hivyo, tutaanza kuona mambo mapya katika maisha yetu. Amen. Na ndio naomba tu turuke tu mwaka, tuingie the new year, because I know tunakutana nanyi next year. Let us jump tukijua mimi, hey, naruka mimi Mshindi. Amen. Mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi hakuna mapepo itatawala ndani ya maisha yangu, hakuna magonjwa itatawala kwangu, hakuna mabaya yataonekana kwangu. Maana nini? I have the power, I have the authority, I speak kile nataka na create na inakuwa. Haleluya. Mdomo yako imetosha unene na kutendeke. Hajakuja hapa na akatuambia tuseme, na tunaona mabadiliko kwa country. Hajatuambia, hajatutuma na tukaenda watu wakizunguka city center na wanarudi na hatujaona hilo jambo. Kidogo tunarudi kusikia vile Bwana alisema tuseme, ndio imekuwa. Haleluya. Why do we go? Kwa nini suka tena tunarudi tunaondoka pale? Tuondokeeni mwili sasa, tuingieni kwa roho. Amen. Tuondokeeni kujua kwetu, tuingieni katika yale Bwana alisema. Can God say? Can God lie? Mungu aseme na isiwe? Can it be possible? Aongee na isiwe hivyo alisema? Is it possible? Amen. It's not possible. Wacheni tukubali sasa kuingiana na Mungu vile anataka. Wacheni tukubali kutembea na yeye kama vile aliona inafaa. Wacheni iwe vile yeye alisema iwe, kwa sababu that's what it is. Let us know what God is telling us. Because if we look at his word, for example, if we look at the word in I think it's Hebrews 11 or something. Bwana asifiwe. Let me see. I think it's Hebrews. I want us to see a final word here. I want us to conclude with it. Waibrania. Yes, Waibrania 11. What is the word telling us? Number verse 1. What's the word telling us?
Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ ma ma, na nĩguo wĩ kĩhooto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is faith? Because that is what we lack. Wĩtĩkio ũcio nĩguo hakoragwo. Nakumbuka alisema nini? Kuwa na imani kidogo kama nini? Mbegu ya karitai. Imetosha ufanye nini? Uambie mlima ung'oke, utupe baharini. Imagine umeung'oa Mount Kenya huko, umeitupa mpaka Indian Ocean, Mombasa huko. Kwa imani. Na msifanye hivyo, msianze kupractice imani, mwanze kwenda Mount Kenya mseme iende kwa ocean. Because unajua inaweza fanyika. Si ametuambia hivyo. So unaweza fanya na iende na iende. Watu wa Murima wabaki bila Murima. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hebu tujue ni nini Bwana anataka siku ya leo. We are entering in 2026 full of faith to move mountains, full of faith to bring down the enemy, full of faith kuondoa mabaya ndani ya maisha yetu. Let us enter this year. Tunaenda watu wapya ambaye hawatatingizwa na kitu, ambaye hawatakuwa na uoga tena. Tukiingia hapa tuseme tunashikana mkono hapa, tukishikana, woi, adui anakuja amepiga magoti, woi woi, sama sama, woi woi, poleni poleni sana. Wanatokea wameinua mikono, pole pole. Ni wapi tulikuwa watokea wameinua mikono? Bishop, ni wapi huko tulikuwa wakakuja wameinua mikono? Nyahururu. Bwana asifiwe. Wacheni nyinyi watu tujue. Jehovah, Jehovah, he's not a man that he can lie. Si mwanadamu. Guy anataka kuja kujionyesha. Alitembea na Mose. Hata Mose kaimani kakawa ni kama ameshtuka kidogo. Na wametoka Egypt. Anakuja nini umeshika Mose? Oh, wacheni muone mkono wa Bwana. Akashtuka kweli. Oh, hey, wacheni muone mkono wa Bwana. Maji kafunguka na wakapita. Amen. The same God who was with Moses ndio huyo huyo Mungu wewe umemwamini. Huyo ambaye alishtuka na akasema, oi, ngojeni muone mkono wa Bwana. Bahari kafunguka wakatembea. Huyo huyo ndio wewe uliyemwamini na huyo huyo ndio ulimpokea ndani yako.
Hebu siku ya leo tufungukeni wana wa Bwana, tuenende kama tumejishikia a new beginning kutoka siku ya leo. Because neno inasema nini? Imani ni kusema nini?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ni kuwa na nini?
Hakika.
Na hakika, hakika. Na Gĩkũyũ yetu hakika ni atĩa? Mwĩrĩgĩrĩro. Hakika. Faith is what? Now faith is the substance of things hoped for. Substance of things hoped for. That is faith. Vitu ambavyo twatarajia, imani ndio hiyo. Hallelujah. Is what? Ni kuwa na uhakika, hakika ya mambo yanayotarajiwa. So koragwo wĩna uhakika thĩinĩ waku. Jehova nĩaugĩte ũguo nĩguo kũhana. Kama Mungu amesema, amesema. Ndio saa ingine unaweza kuwa umesimama na hiyo imani, unaona tu nikaa kunaenda down, nikaa kunateremka tu, nikaa kunateremka, alisema na amesema, hivyo ndio nitasimama. Unaenda tu, hakuna. Lele kwa thank you my child, simama, tembea. Santi mtoto wangu, nenda uambie ninaweza, nenda uambie ni mimi nilitenda. Sababu saa ingine lazima utengezewe huo ushuhuda ndio mtu mwingine uweze kumshika mkono na umwambie wewe, Bwana ameweza, Bwana anaweza. Pona, pokea baraka, funguka, kwenda na amani, wewe uko huru. Amen. Utaweza kusema, na saa hiyo unamwambia na unasema, si ati wacha nikuoneshe vile si vile tutaomba, ni wewe kusema na Bwana anafuata nyuma kutimiza. Because akikuangalia wewe ndani ya moyo wako, anaona si mzaha uko nayo, anaona wewe umeamini. Na vile umeamini, umeamini nini? Vile yeye amesema, hivyo ndivyo kulivyo. Amen. Kama amesema, hivyo ndivyo ilivyo. Kama amenena, sitaki kujua jambo lingine, hivyo ndivyo kutakavyokuwa. Si amesema? Na kama amesema basi mimi naenda. Si ameniambia? Na kama ameniambia basi mimi nimego. And that's what he wants us to do. Imani ambaye hata wewe mwenyewe utarudi jiulize, ai hapo kuliendaje? Surely. Amen. Because mtu huenda mpaka ukifika pande ile nyingine ama ikitendeka finally hata mtu wa amuse. Asante Bwana. Because hiyo anataka radical faith. Faith ndio arenda kugocwo. Dunia imemdharau ya kutosha. Dunia wamenyororia Mungu ya kutosha. Dunia wamechekelea Mungu ya kutosha. Nao wale anangoja kujitukuzisha na wao bado tunatetemeka. Ukua turakua tito wa mũrimũ. Hakuna atio magonjwa itani, hakuna udae. Yana ngoja usimame kwa imani na yeye ajitukuzishe na wewe. Because utaambia mwingine akikwambia niko hivi, amwambia hivyo tu. Na wewe utamwambia shika mkono, pona in the mighty name of Jesus Christ. Enda umepona. Si ati ndakuigira moko ne. In Jesus name be healed. In Jesus name be healed. Keep Peter na John. Sasa ni kwenda tu tuanze kuwa radical Christians from this minute. Amen. And I can assure you, asipoona kaangande ithie wa ngorocito, because saa ingine unajuanga na sasa niki na isipo. Unajua hivyo ndio si ufanye. Semeni ukweli, si hivyo ndio usiuenda. Na sasa isipo. Hapo kuambia ushinde ukingoja kujua ipo ama ipo. Si unajua amesema? Na kama amesema si useme na wewe uondoke. Wacha kushinda ukija kuangalia kama alipoona ndio uone. Ondoka. Si wewe unajua kwa nini si utakurudi kuangalia kama wamepona ama kitu imefanyika? Because unataka kutukuzwa wewe. Hello? Because wewe unataka utukufu na yeye hataki wewe utukuzwe. Utukufu ni wa nani? Yeye anakutumia kama dini yake ya kazi. Nyungu yako uja inakwambia hiyo mokimo ulipika ni tamu sana, inaanza kuringa ati ndio imefika. Haleluya. Kikombe juu umekunywa nayo sasa kitu tamu sasa hiyo kikombe inaringa. That's it. If you are a vessel, just Remain a vessel. Hallelujah. If you're a vessel, remain a vessel. Mwaga kile Bwana amekupatia, rudi akakuweke ingine mpya. Hallelujah. Mwaga, maliza, enda. Mwambie Jehova utukufu ni wako. Pokea. Mtu akuja kwambia unajua ndio, arudishia Mungu shukrani. Yeye ndiye ametenda. Hello. Na the moment tutaelewa, Mungu apokee utukufu maana ni wake. Wewe pona, enda ukimrudishia shukrani. Don't you know God is waiting? Aroria meha. Meha ehokeku. Mekuma nako. Ehokeku. Arĩa megũtũma agocwo, asifiwe, ainuliwe, atukuzwe duniani. This is too much now. Wacheni wana wa Bwana tuinuke. Ametufanyia, si ndio? Hapa tukikaa wengi tukipima hata kule Bwana ametutoa na mambo yale ametenda kwa maisha yetu ni mengi na makubwa. Situache na yeye atukuzwe. Hata tukionekana tumekaa vizuri na tunakula, tusije tukasikia ni kama ni kuweza kwetu. Tusije tukasema ni mikono yetu. Tusije tukajaribu kujiinua watu watuone sisi. Oye, mtu akikwambia mwela ni Jehova. Ni wathakarie, huyu ni Jehova. Because truly ni Jehova, si wewe. Amen. Sijui kama umemaliza hiyo verse. Ndio nimalize.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Kuwa na hakika ya mambo itarajiwayo
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hoped for. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Evidence of things not seen. Imesema nini na Kiswahili?
Bayana
Bayana ya mambo yasiyo nini?
onekana.
Onekana. Kwa hivyo kuwa na imani ni kuwa na imani ya unajua hii kitu ni iko hata kama huoni. Amen. Uko sure haya hii kitu ni hivyo na hata huoni. Hiyo ndio imani. Hivyo ndivyo kulivyo hata kama unasikia uko msiki, mimi nimepona. Lakini mtu mwingine akija anajua kwani huyu ni mwenda wazimu, anasema amepona nini huyu? Si daktari mimi nimebarikiwa. Barikiwa nini? Hebu aone vile wako. Wewe uko na muhuri ndani yako ya kwamba mimi hivi wananiona sio hivyo niko. Mimi Bwana kile alipitisha na huko kile alifanya imekwisha, ni yangu. Amen. Mimi nimepona, mimi nimebarikiwa, mimi ni kichwa sio mkia, mimi nitaenda na nitatoboa hii njia na hakuna adui, hakuna poison, hakuna mabaya atajanipata mimi. Mimi ni zaidi ya mshindi. Na unaenda ukijua hivyo, hiyo ndio imani. Amen. Na hivyo ndio Bwana anataka tuinuke tuanze kujua hivyo. Kama tuko hapa, hata kama tuko kwa hii country, tunajua hata kama kunaendelea jambo moja ama nyingine ambaye ni chukizo, tunajua sisi wa Kristo ambaye Bwana ametuambia sisi ndio watawala, sisi ni kings and queens, sisi ndio tunatawala katika nchi na tunasema kutaenda hivyo in the mighty name of Jesus. Na tunaenda tukiinua vichwa. Watu wakiteta kubaya kumani nini, tunasema oh, eno thene itu, si ndio tulipatiwa na Bwana tutawale. Tunaanza kutawala. Na hakika tutaanza kuwa na furaha kwa maisha yetu. Amen. Tutaanza kuona watu wengi ambaye walikuwa wameona kama Bwana hayuko, wataanza kusema haya, kwani kweli Mungu yuko? Unajua hata wengi wale wanasema hayuko, wamelelewa katika makanisa, wamelelewa tu, wamepelekwa huko, wamefanyiwa mambo zile zote, hufanywa mambo mingi. Na today muulize, na ni mzee mwingine ni mzee, hiyo mambo ya God hajuangi really really ya kwamba Mungu yuko. Na mimi si wa blame wakidanganywa na kuanza kutaniwa na kupelekwa kule wanapelekwa, wakirudi nyuma wakiambiwa hakuna Mungu. I don't blame anybody. Reason being, hajaona Bwana, hajatembea na Bwana, hajatembea ndani ya Roho, hajatembea na yale ambaye saa ingine sisi tumeona hapa. Unajua ni wengi hawajaona na ni wazee. Mambo nyingi tumeona hapa, wengi hawajaona. Is a story. Na akija aone kitu kama hiyo anasema hii ni ngoma isiyo. Sijui au jua ngoma ndo wajui God. Ngoma wanamjuanga kushinda God. So mahali God anafanya kazi wa ni ngoma. Amen. So wacheni tuelewe, sisi ndio Bwana amemgoja tusimame in the right gap, in faith, in believing in him, ya kwamba he was wounded for our transgression. Akafanywa nini? Tumeanza aje? Hiyo ndio nataka tumalize, tuisome tu. Isaiah 58 5, Isaiah 53, sorry, 5. Malize tu tusome hiyo tena. Let's read that for me.
No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ,
Yes. Ati hilo nĩ ũndũ wake? Yes.
ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ.
Yes.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa aahũrirwo.
Ehe. Ehe. Signed, sealed and delivered. Hiyo kuwa ukikumbuka saa yote. Na usimame na hiyo neno kwa imani. Never fear again. Read it in Swahili.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Mbali alijeruhiwa kwa yes.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Maovu yetu akachukuliwa, maovu makosa yetu akamaliza. Na hiyo uamini hivyo, si unaamini hivyo? Kama umeamini hivyo, yes.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Ndio tupate amani, yeye akatandikwa adhabu yote ikakuwa juu yake. Kwa hivyo mimi nikikosa amani nasema ah. Peace is my right. Amen. Si mnasemanga right yetu Kenya, mnajua right siku hizi? Mwakuwa mawakili nyinyi wote. Si mnajua right yenu? Sasa ujue amani ni right yako. Kwa sababu yeye alibeba, ni right yako wewe Mkristo, yes? Kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa kila kitu chako, peace is your right, yes? Eh?
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake right yako again hii umepona. Wewe si mgonjwa. Hakuna ugonjwa juu yako. Hakuna ugonjwa ndani yako. Uliponywa. Kwa hivyo hiyo umeshikilia seo, wachilia. Sema shetani kwenda. Hakuna huu mwili wangu si wa ugonjwa. Refuse it and rebuke it in the name of Jesus. That is what we are going to go with into the new year. We are more than conquerors. Anasema nini? But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. Sina mimi dhambi, sina makosa, yote Baba alibeba. The chastisement of our peace was upon him. Peace yangu mtu hata ninyang'anya, hakuna chochote kitachukua amani yangu. Yote Yesu alibeba yote, akasema nimenipatia amani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu. Na anasema nini? And with his stripes we are healed. So go home healed in every way. Maisha yako iko healed. Your spiritual is healed. Financially healed. So we are going in 2026 as in the mighty name of bless you all.